Mpaka sasa hivi nyinyi ndio wagawa utamu wa kundi.
Msemaji leo.
Utamu ni mechi ya tatu ndio unaingia kwenye
Utamu. Mpaka ifike mechi ya tatu.
Mechi ya tatu, mechi mbili huwezi kuita utamu.
Kwa hiyo bado nyinyi si wagawa utamu.
Bado. Utamu ni mechi ya tatu.
Yaani ukipoteza mechi tatu wewe ndio mgawa utamu.
Exactly. Lakini mechi mbili bado, mechi mbili ni kufungwa tu.
Bado.
Kwa sisi bado tuko sawa sawa.
Msemaji, wewe ndio miongoni mwa binadamu wenye roho ngumu zaidi. Sasa hivi nikiangalia hata baadhi ya wasemaji wenzako wanasema mafi shughuli, nyama tayari ametoka, hiyo hifadhi. Lakini inaonekana bado ni binadamu mwenye roho ngumu.
Ningekuwa naisemea timu nyingine,
Unawaambia okay.
ningekwambia sisi shughuli yetu imeishia hapa. Yaani ningekuwa mimi hata ni msemaji wa Bayern Munich, ningekwambia kwa kuwa tumepoteza mechi mbili, Bayern haendi robo finali ya ligi mabingwa.
Kwa hiyo kauli hiyo utasema labda mkiwa mmepoteza mechi ngapi?
Lakini kwa kuwa ni msemaji wa Simba, naisemea Simba Sports Club, tumepoteza mechi mbili, ninakwambia bado Simba ana nafasi.
Yaani timu yoyote ile tofauti na Simba ndio ingekuwa
Ingekuwa timu nyingine yoyote ile, mpaka sasa ameshadondoka mechi mbili, Una hata Madrid una uhakika, una ruhusa ya kukata tamaa.
Madrid.
Lakini Simba Sports Club sisi bado tunayo matumaini makubwa. Hasa mimi bado nayo matumaini makubwa ya mnyama kufanya.
Bado unapumua.
Na anasema naweka akiba hapo, labda Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi au ameshasema bana Simba mwaka huu fanyeni mnavyofanya, hamtoboi makundi, hapo nitakubali. Lakini kwa juhudi za kibinadamu za nyang'anyana tonge, mnyama anakwenda robo finali ya.